Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Diamond kazungumza tu kwamba Yanga wana mabeki watatu kwenye eneo la ulinzi wa kati, si ndio? Lakini mimi naamini Yanga wana mabeki wawili tu bora kwenye eneo la ulinzi.
Ambao
Bacca, Jobu.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Eh?
Mwamnyeto.
Hana hiyo quality ya mabwana wawili.
Kwa hastahili kuwa Yanga au?
Sio kwamba hastahili. Yaani hana quality ya kuwafikia Jobu pamoja na angalia hata mechi ambazo nyingi Gamondi anapata matokeo, sasa anaamua tuende kwa defense. Mnaonaga zile mistake zile. Kwanza mashabiki tu wenyewe sasa hivi hana imani na kapteni.
Oh.
Kama umekinoti hicho kitu. Unaelewa? Kwa aina tu ya uchezaji wake, yani sijajua pengine anahitaji mtu wa saikolojia zaidi kwa ajili ya kumtuliza hiyo pressure, na kama alikubali pia kusaini mkataba wa miaka 2 kusalia Yanga, ina maana yeye mwenyewe pia amekubali kuwa chaguo la pili baada ya Jobu pamoja na nani na Bacca. Yani akitoka mmoja naye ndo inabidi afanyaje? Aingie kwenye upande wa kikosi. Kwa hiyo naona bado Yanga walikuwa wanahitajika kuweza kuongeza hata vyuma viwili kwenye eneo la ulinzi wa beki wa kati.
Wafike watano.
Mnaweza sasa mkaangalia hapo kama mtaleta wale wawili watakuwa na quality bora kuliko huyo ambaye yupo, huyu mnaweza mkamchekecha.
Goalkeeper vipi?
Diarra atadaka sana pale.
Eneo la Chama.
Yaani kama vile Zimbwe na Shomari watacheza sana. Huku nako Diarra atadaka sana.
Eneo la juu pale kwa Mwamba.
Kwa Mwamba. Sasa kama wewe asubuhi tu kwa wanalalamika kwamba kwa nini Faridi na Shwaboy hawachezi. Yaani Gamondi ule udaga udaga yeye vitu viwili tofauti. Ile kwa kuwa nao hivi, sio umetani umemtia mtu kikoi.
Sawa bwana, wacha tupitie.